Unajua sasa wamedifumu chakula kina naweza kusema kinaanza kwenye maandalizi na wale pia wanaokiandaa, na yule pia anayekiandaa anayekuhudumia.
Yeah, of course. Na yule ambaye anakuhudumia. Sasa kama mtu ambaye anakuhudumia ye mwenyewe anatisha, ukimwangalia unashtuka, unasema ah, hapa naweza nikatoka salama kweli?
Unawaza Hapa naweza nikatoka salama kweli.
Yaani kuna namna ukiingia ndani ndani huko mitaani, hata kwa hapa Arusha kuna baadhi ya sehemu ukiingia ukiangalia the way ambavyo watu wana save chakula na nini, inakukatisha tamaa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kuna namna wewe kama una mgahawa wako pamoja na wale wahudumu wako inabidi mjiweke.
Eh,
Yaani baada ya, unajua kuna ile muda wa kupika nini ndio shamra shamra, lakini baada ya hapo kwenye mida ya saa 6 saa 7 mnakuwa mko tayari.
mm. Mm.
Unaweza ukaingia mkawa na sehemu ya kujiweka vizuri.
Lakini pia
Ukapiga maji ukawa msafi, ukapiga ka perfume kako.
piga maji fresh hiyo.
Unajua kuna ile hata mteja akija ukimkaribisha anaona kabisa yes, ni kama niko hoteli kubwa ya nyota 5.
Yaani ukimletea chakula yani unanukia namna gani ile.
Kwa hiyo ni kuhakikisha tu kwamba wanazingatia usafi.
Naona hii swala la machinga wa chakula mitaani kuwa na kuleta hofu ya kipindupindu ishainikuta mimi kwenye mgahawa mmoja hapa hapa mkoani Arusha, ni hii migahawa yetu ya mtaani.
Na wewe
Nimeingia
ukapokea kipindupindu?
yani nakuja sasa kule kwenye point.
Ah, okay.
Nimepokea chakula, ilikuwa ni wali ule. Nimepokea chakula wali, nimekula pale. Sasa nafika katikati nakutana na inzi.
Ah.
Unaona? Ndio namalizia malizia sasa nakutana na inzi.
Hatari. Ah, kumbe ndo namalizia malizia. Kwa maana yake inawezekana kuna wawili watatu ulishawala labda.
Malizia sasa yani nimekula nusu. Sasa hizo ni probability kebu. Nakutana na inzi, unaona? Yaani tayari pale hamu ikaisha. Lakini tunarudi pale kwamba kwa nini chakula labda kama ni kufunikwa vizuri kisifunikwe vizuri, kuepuka pia hao nzi ambao wanaweza wakaingia.
Ikaisha kabisa. Kisifunikwe vizuri.
Kwa mimi nikachukua tu ule nzi kwenye kijiko, alafu nikamweka juu hivi.
Pia kabisa.
Alafu nikaondoka zangu. Kwa hiyo pale nimeacha tu ujumbe kwamba nishalipia pale, si unachukua unalipa alafu unaondoka.
Kwa hiyo akija pale watamkuta. Ila ulilipia? Ulilipia. Ah. Mimi ndo maana huwa nalipa mwishoni. Yaani mimi nikikuta kitu kama hicho, kwa kweli inabidi tuzungumze vizuri.
Kwa hiyo yani nimeacha tu ujumbe
Ile hela bora nikajitibu sasa.
unaona, nimeacha ujumbe tu ile ule nzi kwenye kijiko, alafu nikamweka juu ya ule wali, alafu nikaondoka zangu. Kwa hiyo nikaacha tu ujumbe pale kwamba inabidi mzingatie.
Ah, okay. Okay. Wakishaona tu kile wanaonyesha kabisa.
Kwa sababu ukienda pale wanapouza tena ukaanza kunanilii inakuwa, kwa hiyo nikaacha tu ujumbe pale. Kwa hiyo tunakurudi kule kule. Inzi ni moja ya watu ambao ni moja ya watu ya vitu mdudu ambaye ni hatari ambaye anaweza akaeneza pia kipindupindu.
Ni hatari, ni mdudu hatari kiafya.
Kwa hiyo sasa usipoangalia pia hata chakula umekipika pale umekiweka hujafunikia, inakuwa ni hatari kwa wale wateja wako ambao kila siku wanaweza kaja.
Inakuwa changamoto.
Ni shuhuda tu ambao ni ripoti hii maalum ambayo imechapishwa.